Cloud, nini kilikutoa Bongo kwenda kuishi Ulaya?
Nadhani mapenzi naweza nikasema kwa mara ya kwanza kwa yule mtu ambaye nilikuwa nimejaliwa naye, tulioana hapa nyumbani Tanzania, na baadaye akanichukua kama kwa ajili ya kwenda kutembea, na kwa kutegemea baadaye nirudie huku tena. Nikakaa kule miezi yangu mitatu, baadaye nikarudi, nikaenda tena mara ya pili kwa matembezi, nikarudi mara ya tatu, ndio moja kwa moja. Kwa hiyo nikaanza sasa zile process za shule, nikaanza kwanza shule, nasoma lugha yao, tumeelewana vizuri.
Okay.
Baadaye tena Mungu akajalia, tunaendelea kusoma na huku tukaanza kufanya kazi, tukafanya kazi tofauti tofauti, lakini zilikuwa mimi napenda sana zile kazi ngumu, kwa sababu kazi ya kwanza, si vibaya kutaja kazi ambayo nilikuwa nafanya.
Si vibaya.
Okay. Kutoka kuwa muigizaji, kuwa director wa filamu nyingi Tanzania, halafu ukawa kwenda kuwa mkata miti. Yes, hiyo ni Ulaya. Kwa baada ya kumaliza ile kazi ya miti, nikapata kazi nyingine ambayo kidogo ilikuwa na mshahara mzuri zaidi. Huwezi kuamini, Cloud sasa hivi ni mjenzi.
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 Unajenga majumba.
Yaani najenga na bomoa. Sasa hivi mimi professional yangu ambayo kule ndio mimi mpaka certificate yangu ni construction and demolitions.
Wow. Okay. Hongera sana.
Halafu nipo kwenye grade, nilikuwa nimeanzia grade B, sasa hivi nakwenda kuitafuta A, na inshallah Mungu akinijalia nitafika mpaka C.
Wow.
Yeah.
Hongera, grade ya juu ndo C.
A ni C.
Okay.
Kwamba ile C ndio unaweza kuendesha yale magari makubwa yale ambayo kama linakuja hapa linakamata hii yote hii, linavuta hii yote ile miroboti inashusha chini.
Mamitambo sasa. Kwa hiyo Cloud, Sweden sanaa umeweka pembeni.
Niligusa kidogo, kama utakumbuka, hata kuna kipindi niliwahi kuja nikafanya release hapa ya ile filamu ya Sivyo Tulivyo.
Nakumbuka ulifanyia hapa hapa.
Nilifanyia hapa hapa uzinduzi wake ya. Na bado mpaka leo iko nyumbani, haijafanya shughuli yote, nimeiweka tu ndani.
Okay.
Yes.
Si unipe basi tuwaonyeshe watu wa sinema zetu angalau wakumbuke, wafurahie enzi zako.
Tutaangalia.
Okay.
Lakini kwa hiyo baada ile kidogo nikaacha.
Ukawa umeacha.
Sasa hivi nipo sana kwenye mambo ya kazi.
Okay, sawa.